Pia kuwawakilisha wao pia. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa ajili ya kupongeza hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iliyotolewa jana, ambapo mimi binafsi imenigusa pamoja na kutokuwepo kutokana na kazi za kanisa siku ya Jumapili. Nataka tu niseme kwamba juu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais ni hotuba nzuri, na kwa mtu ambaye ana mapenzi mema na nchi yake hawezi kukaa kimya. Kwa vyovyote lazima ataongea. Na mimi kama kiongozi wa dini nimeona kuna umuhimu wa kuzungumza hili, kwamba kilichofanyika ni jambo kubwa na kwa ustawi wa nchi yetu. Nimesikiliza kwa makini na kubaini kuwa katika kipindi cha miezi 6 ya utawala wake amebadilisha taifa katika masuala ya kimataifa na kufanikisha kuwashawishi IMF kutupatia fedha nyingi kiasi cha shilingi trilioni 1. Kiasi cha shilingi trilioni 1. Kiwango hiki cha fedha ni kikubwa hasa kipindi hiki ambacho dunia imekumbwa na janga la corona. Pia tunampongeza kwa namna alivyotoa maelekezo ya fedha hizo kwenye matumizi ambapo yanalenga kumnufaisha mtu wa kipato cha chini. Nilikuwa nasikiliza ile hotuba kwa makini sana. Sikuwepo, lakini nimeipata kwa njia ya YouTube. Nimegundua kwamba ni hotuba ambayo imejaa weledi na hasa pia inaenda kumnufaisha mwananchi wa kawaida. Kwa nini tunasema itamnufaisha mwananchi wa kawaida? Tunafahamu nyinyi ndugu waandishi wa habari mnafahamu kwamba ukigusa sekta ya afya maana yake umemgusa mwananchi wa chini. Ukigusa maji umemgusa mwananchi wa chini. Yaani kwa jinsi ambavyo nimeiona au nimeisikiliza hiyo hotuba, ni hotuba ambayo itasaidia sana kutokana na yale ambayo mheshimiwa ameyazungumza, itasaidia sana kwa wananchi wa chini hasa vijijini. Kwa hiyo ndio maana kama kiongozi wa dini nimeona ni vizuri nizungumze. Mtu anapofanya kitu kizuri ni vizuri kumpongeza, na ndio maana ya kumpongeza siku hii ya leo. Maana haikuwa rahisi wakati huu wa tatizo la corona kupata pesa nyingi kiasi hiki. Kiwango hiki cha fedha ni kikubwa hasa kipindi hiki ambacho dunia inakabiliwa na janga la corona. Pia tunampongeza kwa namna alivyotoa maelekezo ya fedha hizi kwenye matumizi ambayo yanalenga kumnufaisha mtu wa kipato cha chini. Fedha hizi zimeelekezwa kwenye kujenga shule za msingi, madarasa ya sekondari, vifaa tiba na mitambo ya hospitali. Hatua hii inakwenda kuimarisha sekta ya afya na ni muhimu sana hasa kipindi hiki cha janga la corona ambapo kilikuwa na upungufu wa mitungi ya gesi ya oksijeni na dawa. Tunaweza kuona kwamba tumekuwa na shida ya tatizo la corona na maeneo ya vijijini huduma nyingi zilikuwa hazipo, lakini kupitia hotuba ya Mheshimiwa Rais na haya ambayo ameyalenga kuyafanya yatasaidia sana kwenye tatizo hili la corona. Kuna watu ambao vijijini walikuwa wanaugua, namna ya kuwasaidia ilikuwa ni vigumu, lakini kupitia fedha hizi na Na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ameonyesha upendo kwa nchi yake, hii itatusaidia sana na kufanya hata ndugu zetu au Watanzania wenzetu walioko vijijini hawataweza kupoteza maisha. Nimeona ananunua magari ya kubeba wagonjwa, ambulance, ili kusaidia wagonjwa. Hii itaondoa shida ya usafiri hasa kwenye maeneo ya vijijini ambapo wajawazito wamekuwa na shida kubwa na wengine kujifungua au kujifungulia njiani. Tumeona hiyo ni shida ambayo kubwa mara nyingi imekuwa ikitokea. Watu wanajifungulia njiani kwa sababu ya kukosa huduma, kukosa magari ambulance. Sasa hii ni hatua nzuri sana ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuionyesha, na sisi kama Watanzania wenye mapenzi mema na nchi yetu hatuwezi kukaa kimya, lazima tumpongeze na kumwambia Mheshimiwa Rais umefanya jambo kubwa na jambo zuri sana. Pia nimeona rais wetu ameongeza nguvu katika kununua magari kwa ajili ya kusaidia chanjo ya korona, ambapo chanjo hizi sasa zitawafikia watu wa vijijini na kuwapatia elimu ya kutosha. Kupitia magari haya chanjo zitafika vijijini na watu watapata elimu na kuhusu korona. Kuna wengine hawajui. Nataka niwaambie ndugu wa Tanzania, mimi nimetembea mpaka vijijini, najua watu wengine korona hawajui, yani hawajui korona. Wanasikia tu korona lakini hawajui korona. Sasa kupitia huduma hii na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ameonyesha kufanya jambo hili, kwa kweli itasaidia kutoa elimu kwa watu huko wapate kujua tatizo la korona na namna ya kupata huduma ya chanjo. Ninaendelea kuipongeza kasi ya utendaji kazi ya Rais kwa suala la maji vijijini. Wakala wa RUWASA wamefanya kazi kubwa, lakini pia nimeona Rais ametenga fedha kwa ajili ya kununua mitambo ya kuchimba visima vijijini. Tatizo la maji vijijini ni kubwa na gharama za kuchimba visima ni kubwa. Ninaamini kuwa ununuzi wa mitambo ya kuchimba visima litaenda sambamba na upatikanaji wa maji kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga vijijini. Sote tunatambua kuwa maji safi yakipatikana yanaleta afya kwa wanakijiji na kupunguza magonjwa ya milipuko kama kipindupindu. Kwa kweli kama nilivyosema kwamba swala la maji ni la muhimu, na wananchi wakipata huduma ya maji inakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kununua mitambo kwa ajili ya kuhakikisha maji yanapatikana vijijini. Vijiji vyetu vitapata maji ya kutosha. Kwa hiyo nampongeza sana sana. Hotuba hii ya Rais imejaa upendo, weledi, matumaini kwa Watanzania. Pia imesheheni majibu mazuri ya maswali ya Watanzania. Hivyo tunaweza hatuwezi kunyamaza kama kwamba hatujasikia chochote bila kutoa pongezi nyingi kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa kuonyesha kwamba wewe ni mchapakazi, wewe ni mtu makini. Ulikuwa kama umenyamaza, kumbe ulikuwa unaweka mambo sawa. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Rais wetu mpendwa, sasa Watanzania tunakuelewa. Ni kweli kama ulivyosema umevaa viatu vya JPM, japokuwa unasema ni vikubwa, sisi tunaona havijakupwaya. Viatu hivi ni size yako, ni hatua tu, kwani hata alivyofanya JPM hakufanya mara moja, alifanya kwa miaka 5. Haya mambo makubwa 11 uliyoyasema Umeonyesha kwamba wewe ni mzalendo wa kweli kwa nchi yetu. Nataka niseme kwa hapa, ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais katika hotuba yake alikuwa amezungumza akisema kwamba viatu vya JPM ni vikubwa. Kwa hiyo yani katika tafsiri ni kwamba sio saizi yake. Lakini nataka niseme kwamba viatu vinamtosha, na haya aliyoyaonyesha katika kuyafanya ni dhahiri kwamba viatu vinamtosha, ijapokuwa yeye anasema havijamtosha. Nataka niseme ndugu zangu, kazi hii inayofanyika ni ndani ya miezi 6. JPM amefanya kazi kubwa sana katika nchi na tunampongeza. Leo hii hayupo, amelala kaburini. Lakini nataka niseme kwamba yale yote aliyoyafanya JPM aliyafanya kwa miaka 5. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais ameonyesha jinsi alivyofanya kazi na ndani ya miezi 6 anaonyesha vitu kama hivi alivyokuwa amevizungumza, malengo ambayo ameyaweka wazi kwamba atayafanya, ni kuonyesha kwamba ni mchapakazi. Kwa hiyo viatu vinamtosha. Sisi tunachotakiwa ni kumwombea tu, viatu vinamtosha, maana yote hawezi kuyafanya kwa mara moja. Na nataka niwaambie Watanzania, ni kweli Mheshimiwa Rais alionekana kama amenyamaza hivi, na si kwamba alinyamaza. Uwe hata ukihamia nyumba mpya ni lazima, huwezi kuanza mambo mengi, unaanza kwa utaratibu. Unaangalia kile kikae wapi, kabati likae wapi, friji likae wapi, sofa zikae wapi, na ndicho alichokuwa anakifanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kwa muda mfupi awe amefanya mambo mengi alafu mnayaona kwa wakati mmoja. No, haiwezekani. Sisi wenyewe ni wazoefu, tumehama nyumba ngapi? Na hata ofisi, ukishahama kwenye ofisi fulani ukaenda kwenye ofisi nyingine, huwezi kwa mara moja ukaanza kuonyesha makeke ya ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo mheshimiwa aliamua kutulia kwanza, anasoma kwanza mchezo. Hata ukiingia uwanjani unasoma kwanza mchezo unavyochezwa. Unaona? Wachezaji wa mpira wanajua hiyo. Bahati nzuri na mimi nilipita kidogo huko, na mimi nicheza cheza kidogo. Ukiingia uwanjani kama ulikuwa reserve unasoma kwanza, ukiwa kule unaangalia mchezo wenyewe, na afu unaangalia, ukishaingia unaangalia wachezaji wanavyocheza. Ndio maana Mheshimiwa Rais alifanya hivi kwa kukaa kimya, lakini sasa ndani ya miezi 6 tunaona kabisa kabisa kwamba Mheshimiwa Rais ana dhamira ya kweli ya kutembea kwenye nyayo za JPM na pia kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo ya kutosha. Kwa hiyo mimi kwenye miradi hii tuwasaidie Watanzania, ndugu zangu. Kuna watu wanapata shida masuala ya maji vijijini, wanaenda kilomita nyingi kutafuta maji. Rais ameonyesha nia njema, tusimwangushe, tufanye kazi vizuri. Tukipewa fedha hizi tufanye kazi vizuri na kwa wakati. Wakati mwingine kuna changamoto ya kutokamilika miradi kwa wakati. Watu wanapewa hizo kandarasi wafanye kazi, lakini hawafanyi kwa wakati. Naomba sana ili lifanyike kwa wakati, lakini sio tu kwa wakati peke yake, na ubora wa kutosha ni muhimu sana. Mnaweza kuwa mkasema sasa kwa sababu tumepewa miezi 9, mkaburuza tu ili ifike miezi 9, mama njoo kague. Naomba mainjinia wasimame vizuri kwenye kazi zao, wale kwenye watakao chimba visima na kujenga majengo, madarasa, wafanye kwa ubora, sio tu kwa kulipua kwa sababu tu muda ni mfupi. Tafadhali naomba sana ndugu zangu, nyinyi ni Watanzania wenzetu, Mungu amewapa neema ya elimu, tumieni elimu yenu vizuri kwa faida ya Watanzania,